بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari na wafuatiliaji wa vipindi hivi, tunaendelea na mfululizo wa vipindi tukiwa tunaangazia juu ya fani ya fiqhi na tukiwa tuko kwenye mada za kidato cha nne. Katika kipindi chetu cha leo tutaangalia taratibu za mashtaka katika sheria ya Kiislamu. Ikumbukwe kipindi kilichopita tulikuwa tunaangalia juu ya mahakama ya Kiislamu, tukaangalia taratibu mbalimbali ambazo zinafanyika, tukaangalia kwamba kuna kanuni za uwajibikaji kwa mhalifu, kuna kanuni za uwiano wa kosa na adhabu, na kuna kanuni ya kutosogeza mbele adhabu au nyuma. Sasa leo tunatangalia juu ya taratibu za mashtaka katika sheria ya Kiislamu. Taratibu za mashtaka katika sheria ya Kiislamu inaweza kugawanywa katika vipengele vikuu vinne. Kipengele cha kwanza ni kuwa raia anadhaniwa kwamba hana hatia. Jambo la pili ni kipengele kinachohusiana na wakati wa upelelezi na kuhojiwa, na jambo la tatu ni haki ya mtuhumiwa wakati wa kusikiliza kesi, na jambo la nne ni haki ya kuhukumiwa kwa uadilifu. Kwa hiyo haya mambo manne haya ndiyo ambayo yanazingatiwa katika sheria ya Kiislamu na taratibu za mashtaka. Hebu tuanze kufafanua la kwanza ambayo ni kwamba raia anadhaniwa kuwa hana hatia. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kila mtoto huzaliwa bila doa, yani huzaliwa hana hatia. Ni wazazi wake ndio wanaomfanya awe Myahudi, awe Mkristo, au awe Mmajusi. Hii ni hadithi ambayo imesimuliwa katika kitabu cha Imam Bukhari. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema msitoe adhabu ikiwa mna mashaka. Kwa hiyo inadhaniwa kila mtu hana hatia mpaka mthibitishe kwamba anakosa. Pia anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau watu wangeaminiwa kwa madai yao tu, baadhi ya watu wangedai damu na mali za watu wengine, lakini mshtaki anawajibika kutoa uthibitisho wa madai yake. Kwa hiyo katika Uislamu ni mtu anayeshtaki ndio anatakiwa athibitishe shtaka. Kama akishindwa kuthibitisha, mtu anakuwa hana hatia. Imenukuliwa katika Bukhari, imenukuliwa katika Imam Muslim na vile vile imenukuliwa katika kitabu cha hadithi cha Imam Ahmad. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kusisitiza kwamba raia anadhaniwa kuwa hana hatia, anasema msitoe adhabu ikiwa mna mashaka, mwacheni huru mshtakiwa, kwani bora kufanya kosa kumsamehe kuliko kosa la kumwadhibu. Hayo ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuangalia hiki kipengele cha kwanza ambacho tunaangalia juu ya taratibu za mashtaka. Kipengele cha pili katika taratibu za mashtaka ni wakati wa upelelezi. Wakati wa upelelezi ni zipi haki za mshtakiwa? Jambo la kwanza, hairuhusiwi kupekua nyumba ya mtu pasi na sababu za msingi kisheria. Kwa mfano, katika sura ya 24 aya 27 imekatazwa kuingia katika nyumba ya mtu bila ya idhini ya mwenyewe, na vile vile imekatazwa katika sura ya 24 aya 28, na kama mhusika hayupo, Mwenyezi Mungu amekataza msiingie. Sasa hapa utakuta kwamba tunapata nafasi ya kuangalia ni masharti yapi ya kupekua nyumba. Kwanza ni kuwa mtoaji wa amri awe ni mkuu anayehusika na malalamiko. Mlalamikaji ndiye alete ushahidi, si kazi ya hakimu kutoa search warrant katika mahakama za Kiislamu. Mtoaji wa amri awe ni mkuu anayehusika katika malalamiko. Mlalamikaji ndiye anapaswa kuleta ushahidi na si kazi ya hakimu kutoa search warrant katika mahakama za Kiislamu.
Hilo ni sharti la kwanza la kupekua nyumba ya mtu. La pili, hati ya upekuzi hutolewa baada ya kuwa uwezekano wa tendo kufanyika na mfanyaji ni mshtakiwa. Hilo nalo ni jambo la pili. Kwa hiyo upekuzi unatolewa baada ya kuonekana kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba hili limefanyika na mfanyaji ni mshtakiwa. Jambo la tatu ni kwamba kosa ligunduliwe kihalali. Kwa nini tunasema ligunduliwe kihalali? Kwa sababu upo ushahidi wa kijasusi. Ushahidi huo hauwezi kutumika kumtia mtu hatiani. Kwa mfano, mtu amekwenda ametoboa nyumba ya mtu kisha akachungulia ndani akawaona watu hivi na vile, hairuhusiwi. Sura ya 49 aya ya 12, Mwenyezi Mungu anakataza kwamba wala msipeleleze habari za watu, msifanye hivyo. Tuangalie jambo la tatu, haki ya mtuhumiwa wakati wa kuhojiwa. Ni fursa ya kumwambia mtuhumiwa makosa yake na ushahidi uliopatikana dhidi yake ili akiri au akanushe ushahidi huo. Kwa hiyo wakati wa kuhojiwa mtuhumiwa ana fursa hiyo, aambiwe kosa yake, ushahidi dhidi yake, ili akiri au akanushe ushahidi huo. Jambo la pili, hakuna adhabu kwa mshtakiwa mpaka kosa lake lithibitike katika mahakama ya wazi. Hakuna adhabu kwa mshtakiwa mpaka kosa lake lithibitike katika mahakama ya wazi. Kesi ya faragha ni haramu kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 4 aya 58, na mnapohukumu baina ya watu hukumuni kwa uadilifu. Kwa hiyo hukumu inatakiwa ifanyike kwa uadilifu, lakini mnapofanya faragha kuna kila dalili ya kuweza kufanya matatizo makubwa. Ni zipi haki za mtuhumiwa zinavyohifadhiwa katika Uislamu? Jambo la kwanza, wanaohoji wawe ni wawili. Mtuhumiwa ili haki zake ziweze kuhifadhiwa ni kwamba asihojiwe na mtu mmoja, ahojiwe na watu wawili. Wa kwanza ni mkuu wa malalamiko na wa pili ni mwendesha mashtaka au muhtasib. Jambo la pili katika kulinda haki za mtuhumiwa ni mtuhumiwa katika makosa ya hududi na kisasi ana haki ya kutoapa. Tukumbuke mahakama, makosa mengi mtu anatakiwa ape kwanza, lakini katika mtuhumiwa katika makosa ya hududi na kisasi ana haki ya kutoapa. Hii ni katika mahakama ya Kiislamu. Na jambo la tatu, katika uchunguzi wa makosa ya hududi anayo haki ya kukataa kuhojiwa na anayo haki ya kukaa kimya, na ijulikane kwamba kimya chake hakiwezi kuwa ni ushahidi dhidi yake. Ni haki yake kukaa kimya, na asionekane kwamba kwa sababu amekaa kimya maana yake ametenda. Hapana, anaweza kukaa kimya. Jambo jingine katika tuhuma haki za mtuhumiwa ni kwamba mtuhumiwa asiteswe au kufanyiwa ukatili. Na jambo jingine ni kwamba mahojiano yawe ya kibinadamu ili mtuhumiwa akiri kosa lake kwa hiari bila kulazimishwa. Na hili tunaliona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anajaribu hata kuambia baadhi ya watu ambao wametuhumiwa kwamba sasa wewe hukufanya hili jambo, hukufanya, Sio kukimbilia kama tunavyofanya kwamba wewe umefanya hili jambo. Hapana, anafanya kinyume chake kwamba mahojiano yanakuwa ni ya kibinadamu ili mtuhumiwa akiri kosa lake kwa hiari bila ya kulazimishwa. Lakini jingine, chini ya sheria ya Kiislamu mtuhumiwa anaweza kukana ungamo lake wakati wowote kabla ya kutolewa adhabu. Hizo ndio haki za mtuhumiwa katika sheria ya Kiislamu. Lakini jingine, haki za mtuhumiwa wakati wa kusikiliza kesi. Hizi tulizozitaja ni wakati wa kuhojiwa. Sasa tunaangalia haki ya mtuhumiwa wakati kesi inasikilizwa. Jambo la kwanza, afunguliwe mashtaka haraka na ahukumiwe. Jambo la pili, ushahidi katika makosa ya hududi ni wa kisheria na si wa rai, kwa sababu makosa yake yanaonyeshwa na taratibu zimeelezwa. Kwa hiyo si rai bali ni sheria. Jambo la tatu, anayo haki kulipwa fidia ikiwa atahukumiwa kimakosa. Na jambo la nne, wakati mtuhumiwa, wakati kesi inaendelea kusikilizwa, ashtakiwe katika mahakama yenye mahakimu wenye ujuzi na waadilifu. Na jambo la tano, mtu yeyote pamoja na kiongozi wa nchi anaweza kujibu mashtaka mahakamani. Na jambo la sita, mshtaki na mshtakiwa wote wana haki ya kumteua mtu wa kuwakilisha mahakamani.
Au kila mmoja kwa lugha nyingine ana haki ya kuteua wakili. Lakini kuhusiana na kuhukumiwa, Mwenyezi Mungu anasema katika sura ya 5 aya ya 8, enyi mlioamini, kuweni wasimamizi wa kupitisha haki kwa ajili ya Allah, muwe mkitoa ushahidi kwa uadilifu. Na katika sura ya 4 aya 135 Mwenyezi Mungu anasema japo juu ya nafsi zenu wenyewe au wazazi wenu au jamaa zenu au matajiri au maskini, mnatakiwa kusimamia uadilifu. Sasa hayo ni mambo ambayo yanahusiana na haki katika wakati wa kuhukumu, wakati wa kusikiliza kesi na wakati wa kuhojiwa. Sasa hebu tuangalie hapa, tumetajataja sana hapa hududi, kisasi na nini. Maana yake hayo yanahusiana na mgawanyo wa makosa kwa mujibu wa Uislamu. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia juu ya mgawanyo wa makosa katika Uislamu, tuwaageni kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.